Kwa hiyo tuombe wale ambao Mungu ametubariki tumekuwa na watoto, tuwaombe mahali popote mlipo, tuwaombe hapa mbele ili tuweze kufurahi pamoja nanyi kwa jinsi ambavyo Mungu amewabariki na kuwapatia watoto mikononi mwenu.
Tunajivunia urafiki naye Yesu, tunaimba
Pole pole, alafu mnakuja mnasimama hapa.
Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili, watoto wadogo, rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu,
Tafadhali, ikiwa uko na mume wako mtaweza mkaja wote.
tukiwa na Yesu.
Njoo ukiwa umeshika mtoto na unaupa.
Kundi hili
Yaani hebu wanakuja pole pole kama Bwana alivyowabariki.
tawala maisha watoto wadogo, ni rafiki zake Yesu.
Haleluya! Asante, asante sana, Bwana asifiwe. Basi nimkaribishe pasta kwa ajili ya huduma hii takatifu aweze kuwa pamoja nasi. Pasta, karibu.
Tunamshukuru Mungu ya kwamba amewafanya mshike mibaraka hiyo mikononi mwenu. Watoto ni mbaraka. Na kwa nini tunawaweka wakfu hawa? Wanawekwa wakfu kwa sababu moja, wao hawabatizwi, maana hawawezi kuamini. Na hivyo agizo la Yesu ni kwamba hawa wanafanya nini? Wanabarikiwa. Na kwa nini wanabarikiwa mbele ya washiriki wote? Ni kwa sababu katika malezi, pamoja na kwamba wazazi wao ndio wana jukumu la kwanza kulea watoto hawa, lakini wanashirikiana na kanisa kuwalea watoto hawa na jamii. Kwa hiyo tunapokwenda kuwaombea hawa watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini pia katika ukuaji wao tutambue ya kwamba na sisi tulioketi huko tuna wajibu wa kushirikiana na hawa wazazi katika kuwalea watoto. Haleluya! Na hivyo wazazi, niwaambieni ya kwamba hawa watoto mliowashika mkononi hawakupatikana kwa mganga, wala hawakupatikana hospitali. Hawa hawakupatikana kwingine kokote, bali ni Mungu ndiye aliyewapatia. Maana katika Mwanzo anawaambia zaeni mkaongezeke. Na hivyo Mungu amewapatia kama zawadi. Watoto ni zawadi inayotoka wapi? Kwa Mungu. Na hivyo mnapaswa kuwatunza watoto, mnapaswa kuwajali watoto, mnapaswa kuwapatia mahitaji yao muhimu, mnapaswa kuwapatia kipaumbele. Wakati mwingine kama baba na mama mtashirikiana kumlea mtoto wenu vizuri, atakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu wote. Haleluya! Sasa katika kile kitabu cha Marko sura ya 10 na ule mstari wa 13, wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto waje kwangu wadogo, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Kuna wababa, kuna wamama wale ambapo wanapotoka kazini watoto wanawakimbilia, mwambia toka, nimechoka, msiwazuie. Niwaambieni, watoto wadogo wanahitaji mguso. Wanahitaji nini? Wanahitaji nini? Watoto wadogo msipowapa mguso, wasipoguswa na ninyi wazazi vizuri, msipoangalia wakikua wataguswa tu huko nje. Na usipende akaguswa huko nje kabla wewe hujafanya nini? Hujamgusa.
Yesu akawaita watoto na akawapatia nini? Mguso. Na sasa hapa mimi huwa nina kesi na wababa. Wazazi wa kiume huwa hawashughuliki na watoto. Hivi unajua malezi ameachiwa nani? Mama. Lakini ambaye anapaswa pia awajibike ni nani? Ni baba. Sasa huwa ninasema wamama wametushinda akili sisi wanaume wengi, kwa sababu yeye anatengeneza mguso huu kwa njia ya kumnyonyesha, kwa njia ya kumpatia chakula, kwa njia ya kumuosha, kwa njia ya kumvisha. Wewe baba hauna muda na mtoto, na akikua mtoto anakuwa na chuki na baba, maana hakuna mguso, hakuna ule muunganiko. Unajua mimi ninachofanya nikirudi nyumbani, haleluya. Mimi huwa nina wakati mwingine naweza nikavua hata shati, nikamchukua mwanangu nikamweka hapa kifuani, haleluya. Na mtoto huwa ananipenda sana, mpaka imefikia hatua kuna ugomvi. Mama anaona mtoto ananipenda sana. Ni kwa nini? Mguso. Watoto wanahitaji kuguswa, haleluya. Sasa kwa sababu mmewaleta kwa Bwana, mmetambua ya kwamba hawa watoto ni mali ya nani? Ya Mungu. Na hivyo mnapowalea, waleeni katika hekima na kimo, mkiwafundisha ya kwamba yuko Mungu wanayewajibika kwake. Na nanyi mnapokuwa mkiwalea, waleeni mkiwapa matunzo bora, mkijua ya kwamba ninyi ni dhamana mliokabidhiwa tu kwa ajili ya kuangalia na kuwatunza. Bwana na awabariki sana watoto hao, na Bwana awape nguvu wazazi mnapowalea watoto katika kizazi hiki cha changamoto kubwa. Mkimtegemea Mungu katika malezi, atawalea watoto hawa katika hekima na kimo, na mwisho wa siku watamtukuza Mungu wetu wa mbinguni. Nipende kuwaita sasa wote wachungaji tulioko hapa pamoja na wazee wote wa makanisa. Wale wazee wa makanisa waje pamoja nasi, na wachungaji sogeni mbele huku. Yetu na Mungu wetu mwema, wewe ambaye ni Mungu wala hakuna mwingine, wewe uliyetuumba na Mungu uliyeturuzuku kuwa na maisha na uhai, wewe ambaye mibaraka yote inatoka kwako, wewe uliyetupatia nguvu na uwezo wa kuwepo hapa katika sabato hii ya leo, na tumeweza kushuhudia mibaraka mikubwa ambayo umewakabidhi watoto wako, na pia hata watoto uliowakabidhi ni miongoni mwa mibaraka uliowaamini kuwapatia. Jina lako na litukuzwe mno. Sasa Yesu, wazazi hawa baada ya wewe kuwapatia watoto kama matunda ya mibaraka, wametambua ya kwamba hawakuwapata kwingineko ila kwako, wamewaleta tena mbele zako Mungu wetu. Na sasa kwa sababu wametambua hilo, nasi watumishi wako tuliowashika mikononi na ambao tutakwenda kuwaweka kwako leo hii, tunawaleta mbele zako watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umebariki na leo tena unakwenda kubariki watoto, tunaomba ya kwamba watoto hawa walioletwa leo, Mungu wetu uwalinde, uwatunze, wanapolelewa katika mikono ya wazazi wao, wakuwe wakikupendeza wewe Mungu wetu na wanadamu wote, wakalelewe wakiandaliwa kwa ajili ya maisha ya uzima wa milele. Hawa waandaliwe kuwa raia wema wa mbinguni. Mungu, katika maisha haya ziko changamoto, changamoto za magonjwa, changamoto za ukatili wa watoto, changamoto za kukataliwa, changamoto za kila namna zinazowakabili watoto. Kwa sababu wameletwa kwako Mungu wetu, ombi letu ni kwamba watoto hawa walindwe, walindwe dhidi ya nguvu za mwovu, walinde dhidi ya magonjwa, Walinde dhidi ya afya mbaya na ukosefu wa chakula. Baba, uwapatie mahitaji yao, baraka zako ziwe juu yao, bariki maisha yao ya utoto katika michezo yao. Mungu wetu, wakabarikiwe kupitia watoto hawa, wazazi wakapitie uzoefu wa mibaraka yako, kwa kuwa watoto hawa wako katika familia hizo. Bariki familia hizo Mungu wetu, zisipungukiwe mahitaji, wapatie chakula, wapatie dawa, wape maji, wapatie mavazi. Wazazi wanapowalea, Mungu wetu, mibaraka yako ikamiminike kupitia watoto hawa, kwa sababu ni mibaraka. Nasi watumishi wako tunapokwenda kuweka mikono yetu juu yako, wewe weka mkono wako juu yao ukiwabariki maisha yote. Wako ambao wanaandaliwa kuwa wachungaji katikati ya hawa, wako wanaoandaliwa kuwa walimu, Mungu wetu, katikati ya hawa, wako watumishi wako katika nyanja tofauti tofauti, wako madaktari. Hakikisha Bwana wote kwa kusudi ulilowaleta hapa duniani kulifanya katika utoto wao na utu uzima wao hata mwisho wa safari ya maisha yao, yakatimizwe yote kwa utukufu wako. Asante kwa sababu umesikia na utatenda yote tuliyoomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.